Kama hawaja prove that our data will be safe, then we can't give them our irises.
Yeah,
How can we trust you with our irises?
no, no.
Tena tunajua iris ikiwekwa hapo wataregister hadi wa Somali, wataregister hadi wa Uganda, wataregister hadi wa Ethiopia.
Si ndio? Maende
Then ile siku ya kuchagua mwambiwe hao watu washachaguana.
You're also wrong.
wameshachagua.
Tunajua ukora yenye inatumika,
Eh, hiyo ni ukora hiyo.
You're also wrong.
so msituone kama watu wajinga.
You're also wrong. You're also wrong.
Yes, yes,
IEBC as an institution, as independent institution, before hii date ya kuja kutangaza kuanza kwa kusajili watu, before i kick off, wangekuwa washa conduct public participation before wakuja inform the public.
yes. No. You know, what is happening? Let me inform you. What is happening? IEBC haitaki kuregister voters. Ilikuwa ina expect kesho Omtatah akuwe kotini akisema IEBC isichukue iris. Unaelewa? Juu wanataka kuinvest pesa yetu yenye washalipwa in their own accounts. Waweke hiyo pesa for 4 months, 5 months, then itakuwa imezaana ama wamefanya investment nayo. We know your games, IEBC. Hakuna vile mtaleta kitu serious kama hiyo and very sensitive issue at the center of when you are beginning your registration. Hata by Friday hawakuwa wamesema, walisema on Saturday.
Yeah.
So how can you introduce such a very sensitive issue at the center wakati munaanzia the program itself?
Hata tunataka watuambie kitu wanatumia ni zipi?
So tunawajua, we know these games. Mmekuwa mkituchezea. And that means hiyo ni red flag ya kwanza kwa IEBC. Kufanya kitu na kifua kwa kifua, hawataki kuconsult.
Yes. So for the 308 people who are watching us, Bunge la Mwananchi, keep.
Yes, na kuna kitu nitamalizia. Kuna issue nilisema jana about the DCI na ile maneno tulisema wasianze kubeat around the bush. Hii maneno ya huyu kijana huyu Jumaisi. Jumaisi hata hatujui ama ni jina yake. Jumaisi hata hatumjui, hatujui watu wao, hakujai jitokeza watu wao. So nyinyi muwe mu Jumaisi mulishika ama ni Jumamosi? Kwani alienda aje? How can one criminal mmoja apotee from a police cell? Criminal moja aje?
Na hao wengine hawakutoroka
Na ni serious criminal.
Na mlikuwa mnajua hiyo ilikuwa a criminal case inabeba uzito mingi sana. Na kama nilivyosema jana, unajua huyo jamaa alishikwa sijui na laini sijui za Airtel, ile makikitu, unaona ile kisimu ya
Na panti.
na mapanga blunt
kuregister watu laini za Airtel na panga moja very blunt, hata ilikuwa imetumika wakati wa Mau Mau kitambo sana, na panti mbili mpya hata hazijavaliwa.
ya kutairi mageko.
Unashika sasa, sijui ama alikuwa anawaua then ananunua panti ama ilikuwa nini. Ukiangalia zile evidence walikuwa so
Hana kwao.
Alikuwa anavalia kwa kichwa kama kofia.
DCI tafadhali, najua mkitaka kukuja hapa kutu arrest mtakuja very swiftly.
Hana kwao.
Hiyo swiftness ipelekeni kwa huo Jumamosi.
Jumamosi.
Hata hamfai kutuambia mambo ya Jumaisi, mnafaa kutuelezea ile police station iko just next adjacent to that crime scene. Mli investigate mkapata nini?
Tena Wakenya hawajakuwa DCI.
Unaelewa? Hizo vitu ndio tunafaa kuwa tunajua. Sasa DCI kitu mnaweza tuambia ni hivi. Sisi tuulizeni about corruption cases tuwaelezee. Hizo tunajuanga through media and the rest. So hizo upuzi zingine tafadhali.
Na whistleblowers.
The 308 of you, mi nawapenda sana. And we are doing this for a noble cause. Na watu wajitokeze. Na story ya ID tulisema zikuwe free. Hatuwezi lipa kuzaa, tulipe kulea, tulipe kusomesha, alafu tulipie ID, haiwezekani. Yeah. So kama hata mzae ako hapa, so mzae pia.
Haya, Bunge Power. Nataka kuongea hoja iko hapa ambayo siko nimeongelelea ya Mbuvi Mike Sonko. Mbuvi Mike Sonko, wherever you are, ujue mimi nakupenda sana kama kijana ambaye ametoka katika jamii ya Ukambani. I'm your son, Mbuvi Mike Sonko. And I really appreciate the ARA, Asset Recovery Authority. Imeweza kurudishia kitita chako cha pesa 576 million ile ilikuwa imefungua na Uhuru Muigai Kenyatta wakati alikuimpeach Nairobi kama Nairobi governor kwa njia ambaye haikufuata kisheria, kwa sababu Mike Mbuvi Sonko alikuwa amewekelewa kesi ya kuambiwa ni mfisadi, ili hali hakukuwa na evidence.
Akuje bunge sasa.
ARA ilishindwa kusubstantiate the allegation kwa koti, kwa High Court ya kuprove kana kwamba pesa ile ambaye Mbuvi Mike Sonko alikuwa anaekelewa alikuwa ya wizi. Mbuvi Mike Sonko ni mtu ambaye tunamjua katika hii taifa la Kenya. Ni mtu ako na pesa, he's a tycoon. He's a really rich man and a very loyal rich man ambaye nimeona katika taifa la Kenya wa kwanza. Mtu ambaye anatoa pesa zake, anasaidia wanyonge. Kwa sababu ukitaka kujua mtu ni kiongozi, Mbuvi Mike Sonko hata licha ya kuimpeachiwa na kutoka katika mambo ya siasa na uongozi, tumeona amewaishi pia kusupport wanyonge wengi sana. Hakuacha mambo ya uongozi kwa sababu ameimpeachiwa. So hii inakuonyesha nini? Is a true patriot, a true leader.
Mtu ambaye anatumia mali yake kusaidia wanyonge.
So namaanisha Sonko hizo milioni 500 alete 10 kwa bunge la mwananchi Githurai.
Yes. Hata akitaka kuleta kwa hiari yake, Mbuvi Mike Sonko, ukitaka kuleta hiyo milioni 10 utuzawadi kama watoto wako, utoe sadaka hapa, tutakutakasa, tutakuwekelea mafuta.
So namwambia alete.
Hata sisi tuko na upako, leta hapo, tuita kwako Mua Hills. Mimi najua Mua Hills. Naweza leta hao wanabunge wote hapo kwako. Mimi kama kijana Mkamba na Mbuvi Mike Sonko na kushukuru sana. Mimi najua ile kazi ulifanya Nairobi. Na watu wengi kabisa ulioguza mioyo yao na ukaguza maisha yao, wengi wako na ushuhuda. I'm very sure Mike Mbuvi Sonko. So Mbuvi Mike Sonko, pesa ni yako, enda withdraw, ufanye vile unataka. Tunajua hiyo milioni 500 kwako, hiyo ni pesa ya kuangalia game ya Arsenal. Mbuvi Mike Sonko kuna pesa bwana. Huyu jamaa kuna pesa, si joke. Huyu si mtu wa kuiba pesa ya umma. Angalia hata wakati alipewa Nairobi governor, ofisi yake viti zilikuwa za dhahabu. Ako ile mafiti ya mbao ya Mukima alipata pale kwa City Hall. Alienda akanunua viti za dhahabu. Huyu ni mtu ako na pesa yake bwana. Mbuvi Mike Sonko, you are not a poor man. I know Ukambani we are blessed. If you didn't believe it, now you can believe. You are free man, Mbuvi Mike Sonko.
Na vyue.
Tembea Kenya mzima uombe kiti ya governor, hata kama ni Machakos, Mombasa, Nairobi, hata ukitaka kwenda Kitale, huko Western, omba kiti.
Nine. Mwilande lele. Mwilate lele. Ne unenge milioni monza.
So Mbuvi Mike Sonko, uje ukaandwe la milioni 5 na mbunge ukatutakasa.
Milioni mwe.
No kuila mokonye na mauta tukaupakaya tukuboya muno. We mwadhime. Ah, this guy is a blessed God.
Hiyo ni haki.
Alafu nikimaliza, Mbuvi Mike Sonko, na kukaribisha kwa kampu ya Kalonzo na Rigathi Gachagua. Ukuja hapa to form coalition, tuweze kuleta uongozi ambaye unaweza tegemewa na wananchi.
Na bunge la mwananchi.
So I know you are a good man who believes in transparency and accountability. Na wewe Mbuvi Mike Sonko, wewe ni mtu ambaye una believe matters to do with humanity. So naomba uweze kuja ushirikiana na kina Kalonzo na Rigathi Gachagua kwa wateule wale watu wako na roho safi, tukomboe nchi yetu. Mike Mbuvi Sonko, you mean well for Kenyans. Congratulations, Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sonko atumkaribishe kwa bunge ama tusimkaribishe?
Tushamkaribisha.
Akuje ama asikuje?
Akuje.
Mbuvi Mike Sonko amekaribisha wanabunge wa Githurai. Asante sana.
Bunge oye!
Muachilie.
Wanabunge oye! Mimi nataka kuongea. Niseme hivi. Safaricom na DCI, it's high time waache kubeba Wakenya ufala. Na Wakenya, kama mnaona tunabeba ufala na DCI na Safaricom, comment hapo chini. Tuende tuwatafute, tuwaambie this time round hata si hao wanatutafuta, tunawatafuta. Waache kutubeba ufala. Ndio mwezi tuambie mtu mmoja, mtu mmoja. Kama mnaweza pata Ojwang hadi huko Kisii, sijui Kisumu. Mnataka kutuambia ati mtu mmoja mumpati? Kwanza alitoka aje kwa cell? Wacheni kutubeba ufala. Wakenya, kama unaona tunabeba ufala na DCI, hapo chini comment useme wanatubeba ufala. It's high time tuache kubeba ujinga na pesa yetu. Kumbafu. Now, nikuje hapa next. I want to speak to the TikTok society. Hospitali tunajenga tujengi?
Tunajenga.
Hospitali tunajenga tujengi?
Tunajenga.
Tunajenga hospitali. Na let me tell you, William Samoei Ruto, hospitali tunajenga. Tukitoka hapo tutengeneze maji. Tukitoka hapo.
Parliament.